Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa mke wangu jambazi tumeishi nusu uhai nusu kifo. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Baada ya shughuli kuisha, Ana alisema yeye anapitia kazini moja kwa moja. Ilikuwa saa 2 usiku. Ana alisema alibeba nguo za kubadilisha ili kuvaa kazini. Ni kweli Ana alikuwa na sare za kazi. Siku nyingine alizibeba kwenye mkoba wake. Siku nyingine alizivalia nyumbani. Na mara zote alipozivalia nyumbani alikuwa akitoka asubuhi au mchana. Usiku hakuwa anavaa. Kwa hiyo alinipeleka mimi nyumbani mara moja, kisha yeye akaenda kazini na gari. Ana hakuwa amelewa sana. Na basi alfajiri ya siku iliyofuata majira ya saa 10 Ana alirejea. Hapa naomba nizungumzie jinsi muda wa Ana kurudi nyumbani ulivyokuwa ukinichanganya akili na kunipa maswali mengi. Ndiyo, Ana alikuwa muuguzi. Lakini muuguzi gani anarudi nyumbani saa 10 usiku? Zipo siku alirudi saa 9, siku nyingine saa 8. Hakuna siku Ana alirudi saa 12 au saa 1. Siku moja nilimuuliza, mke wangu, jana kazini umeingia saa 1 jioni, saa hizi saa 9 unarudi. Hii kazi unaifanyaje? Akajibu, ndiyo, ratiba yangu imenitaka nirudi muda huu. Lakini siku hiyo niliyomuuliza swali hilo, Ana alikuwa na muonekano wa kutokuwa sawasawa. Alikuwa rafu sana, kama alichafuka. Hakuwa kama mtu aliyetoka kazini hospitali, bali kama alitoka kwenye kuuza unga au biashara nyingine yoyote ya kuchafuka chafuka. Ilinifikirisha sana hadi nikahisi huenda alikaa baa kunywa, lakini hakuwa ananuka pombe. Basi siku iliyofuata Ana aliniambia jioni ana mazungumzo na mimi baada ya kurudi kutoka kazini. Siku hiyo aliingia kazini asubuhi. Jioni ilipofika tulikaa kikao na Ana. Swali lake la kwanza lilikuwa hili, my dear, hivi jana usiku pale kwenye sherehe ya birthday, yule rafiki yangu tuliyekaa naye meza moja alikuwa anasema nini kuhusu mimi nilipotokea akanyamaza? Sikuona sababu yoyote ya kumdanganya mke wangu. Hivyo nilimsimulia. Aliniuliza kama niko serious kukuacha mke wangu kuendelea kufanya kazi unayoifanya. Nilimwona mke wangu kama ameshtuka kusikia kauli yangu hiyo. Akaniuliza haraka, alisema kazi gani? Nilimwambia hakusema, si itakuwa hii kazi yako ya uuguzi au? Akauliza wewe ukamjibu nini? Nikamwambia nilimjibu niko serious shemeji, kwani vipi? Kuna tatizo lolote? Mke wangu akaniuliza alijibuje? Nikamwambia akajibu kwako anaona haina tatizo, lakini kwangu mimi anaona ni tatizo. Kwa sababu mara nyingi unakuwa unatoka usiku na yeye anaona ni hatari kwetu. Akaniambia nikuambie uachane na kazi unayoifanya kwa sababu kazi halali zipo nyingi sana. Bado akaniuliza swali lingine. Akasema si unajua shughuli za mkeo zilivyo? Nilimjibu ndiyo najua shemeji, kwani kuna tatizo? Akaniambia hakuna tatizo, ila anajaribu kuniweka sawa katika njia ninayopita kama mme wako. Nikamwambia wala hakuna tatizo, najua ndoa ni jambo kubwa, lakini naamini nitapita katika njia sahihi kabisa. Mara ndipo na wewe ukarudi kutoka chooni. Baada ya kumwambia maneno hayo mke wangu, nilimwona amekunja uso. Alikunja kitu kinaitwa ndita. Alichukia sana, sikujua sababu. Akasema hivi, my dear, yeye anaposema kazi halali za kufanya ziko nyingi, anamaanisha mimi nafanya kazi haramu sio?
Nilimwambia mimi sijui alimaanisha nini. Mke wangu hakusema kingine baada ya jibu langu. Lakini na mimi haraka sana akili ilikuwa kama imeamka kutoka usingizini. Nilijiuliza hivi kweli kwa nini yule shemeji alisema kazi halali ziko nyingi? Ina maana kazi ya uuguzi anayofanya mke wangu Ana sio halali. Uso na tabia za Ana kwa siku hiyo hazikuwa zile nilizozizoea siku zote. Ana hakuwa sawa kama siku zote, japokuwa sio mtu wa kuchekacheka. Halafu uso wake ulikunjamana kwa hasira ya kujificha. Mimi nilijua kwa sababu ni mke wangu. Nilitaka kumuuliza kwa nini haupo sawa mke wangu, lakini nikasema ngoja nione mwisho wake. Maneno ya yule rafiki yake yalianza kuchukua sehemu kubwa ya akili yangu, hususani jinsi Ana alivyoyapokea. Pia nikaunganisha na tabia ya mke wangu ya kwenda kwake kazini na kurudi. Naamini hakuna muuguzi anayeingia kazini saa 1 jioni, halafu saa 8 au 9 usiku anarudi nyumbani, hakuna. Kabla sijaendelea na kusimulia nini kilitokea, niwaambie tabia za wazi na tabia za siri za Ana. Ana sio mwanamke mcheshi hata kidogo. Unaweza kukaa na Ana wiki nzima, yani siku 7 usimwone akicheka wala kutabasamu, hata kwenye jambo la kuvunja mbavu. Mara nyingi ilipotokea jambo la kuchekesha, yeye alitingisha kichwa kuashiria kwamba amekubaliana na hilo jambo la kuchekesha. Lakini pia Ana sio mtu wa kupuuzia mambo hata madogo. Mfano, alipotoka nyumbani akamwona mtu anapita nje huku ameikazia macho nyumba. Lazima amuulize sababu ni nini mpaka ikazie macho nyumba yake kiasi kile. Basi usiku akiwa amelala, Ana akisikia mlio hata wa mlango wa nyumba ya jirani, anashtuka na kukaa kitandani huku akiuliza, atakuwa nani huyo? Kifupi, wasiwasi ulimtawala. Na mbeleni mtajua kwa nini alitawaliwa na wasiwasi. Ndiyo maana mimi nimeamua kuwasimulia mkasa huu. Hizo ni baadhi ya tabia zake za nje za Ana. Kwa tabia zake za ndani sasa, Ana ana mambo ya siri siri sana. Mfano, kwa muda wote wa uchumba wetu ambao ulikuwa miaka 2 kasoro, sikuwahi kujua Ana anatumia simu ya aina gani. Mara nyingi tulipokuwa tukiwa pamoja, Ana alipenda kufunika simu yake. Yaani upande wenye kioo unakuwa chini na simu yenyewe inakava. Pia naweza kusema Ana ni mwanamke anayeongea na simu mara kwa mara, lakini mara chache sana kumwona akiongea na simu mbele za watu. Ana akipigiwa simu huwa anatoka kwenda mbali sana. Tena umbali anaokwenda kuongea ulikuwa ukinishangaza sana mimi. Mara nyingi alipopokea simu na kuongelea mahali nilipo, basi aliyepiga ni ndugu zake au shoga zake. Lakini simu za baadhi ya watu zilikuwa ni siri kubwa. Nakumbuka miongoni mwa simu ambazo nilifanikiwa kuona jina alilosevu ni mtu kazi. Huyu mtu kazi alipopiga simu, Ana alitoka kwa haraka tulipo kwenda kuongelea mbali. Na mahali aliposimama aligeuka kuangalia mahali nilipokaa. Hayo ndiyo maisha ya Ana kwa ujumla. Siku hiyo ilipita. Kesho yake asubuhi nilimwambia gari nitalitumia. Akasema sawa, nitakutolea. Yani mimi sikuwahi kutoa gari zaidi ya yeye mwenyewe. Kunitolea alimaanisha kuwa atafungua yale mageti mawili ya banda, kisha atatoa gari na kufunga tena mageti. Kweli mke wangu Ana alitoa gari nikaondoka zangu. Yeye nilimwacha nyumbani kwa sababu alisema ataingia kazini jioni. Jambo moja niseme hapa kuhusu Ana na gari lake. Ana alipokuwa akitaka kutumia gari lazima liwe kwenye banda lake. Lakini mfano nilipotoka nalo mimi kisha baadaye nikarudi nalo na kuliingiza tu ndani ya fensi bila kumalizia kwenye banda, hakuwa anatoka nalo.
Lazima alitoe kwenye banda lake ndiyo alitumie. Basi nilifanya mizunguko yangu yote hadi saa 8 mchana. Njaa iliniuma sana. Nikatafuta mgahawa kwa ajili ya kupata chochote kitu. Pale mgahawani nilimkuta yule shemeji aliyeniambia habari za mke wangu. Aliyesema nimwambie Ana aachane na kazi anayoifanya. Yeye ndiye nilimkuta. Kwa hiyo na mimi nikaenda kukaa mahali alipokaa yeye, alikuwa peke yake anakula. Shemeji alinisalimia kwa uchangamfu mkubwa. Akaniuliza, mnaendeleaje nyumbani shemeji? Hajambo mwenzako, nikamwambia wazima wote. Sasa katika maongezi siku hiyo, shemeji aliongea jambo lingine lenye utata zaidi. Alisema, shemeji, siku zinaenda jamani. Vipi, mna mpango gani kuhusu mtoto? Au mwenzako hataki kubeba mimba kwa sababu ya kazi anayoifanya? Siku hiyo niliamua kumuuliza badala ya kujiuliza mwenyewe. Kwani shemeji, Ana anafanya kazi gani ambayo hawezi kubeba mimba? Nilijua jibu la swali hilo litajibu yale maswali ya nyuma. Akasema, shemeji bwana, yaani mke wa kwako lakini kazi anayoifanya uijue kupitia mimi rafiki jamani. Inakuja hiyo kweli? Nilimwambia mimi najua mke wangu ni muuguzi hospitali, kweli sio kweli? Shemeji alionyesha uso wa hofu, uso uliojaa wasiwasi mkubwa. Alinionyesha wazi Ana ana siri kubwa kuhusu yeye ameifumbata siniambie. Mawazo yangu yalikwenda mbali muda huo huo. Nilishangaa kujua kumbe Ana aliweza kunidanganya kuwa ni muuguzi wakati sivyo. Hakuwa muuguzi. Je, ni mambo mangapi amenidanganya? Hii ni kwa mujibu wa shemeji, maneno yake na maelezo yake haikuwa na haja ya kumuuliza. Ina maana Ana sio muuguzi. Hata hivyo nilimuuliza, kwa hiyo shemeji, ina maana rafiki yako alinidanganya sio? Aliniambia yeye ni muuguzi wakati sio. Lakini mbona anatoka nyumbani kwenda kazini? Akasema, shemeji, mimi mwenzio bado napenda kuishi. Kwa hiyo sitaki kusema lolote. Lakini jaribu kuwa mdadisi shemeji. Nakwambia wewe kwa sababu ni mwanaume. Na wala sitaki umwambie nimeongea chochote na wewe kwa sababu ni hatari. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.